Vile havikosaki vya vile, eh? Siku baada ya siku unaenda unarekebisha. Unajua leo mimi nikifeli hapa, il faut prochainement nisiangukie pale pale. Kama unajua leo nilipitaka hapa kulikuwa shimo, maana sana pite fo niruke pale. Unaona vile vyote.
Labda unaweza kutupatia siri ya mafanikio katika maandalizi yako na kwa kujumuika katika kila concert za festival ambayo inafanyika mjini Baraka.
Siri ya mafanikio ni kukuwa tu sérieux mu vyovyote vyenye mtu unakoko nafanya. Puisque kazi yote inalipa. Ukikuwa sérieux tu mu vyako na unamweka tu Mungu mbele, basi ndio kila kitu. Mungu tu, unamuomba Mungu, unamuweka mbele na unakuwa serious mu vyako, imeisha.
Labda turudi kwa manager Bernard Mone Pelelo ambaye ni msimamizi wa Didas TV pote Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ni vipi maandalizi ya tariki 30? Umetuandalia kitu gani? Wakaaji wa mji wa Baraka na tarafani Fizi pote wanataka kufahamu hilo.
Ya, kiukweli natumaini tayari tumeshatanguliza, waandishi wa habari wameposti, pia redio mbalimbali za Baraka zinapitisha paibo zetu kufuatana na programu halisi ya tarehe 30. Kwa hiyo tulikuja kuona mojawapo ya sisi kuandaa tarehe 30 ni kwa sababu ya kusherehekea uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunajua kuwa kila mwaka ni lazima tusherekee uhuru wetu sisi wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo mimi naweza nikawaita waje wengi sana. Maandalizi ni mazuri. Ashiliane atakuja, Belami atakuja, pamoja na Mr. Gavi atakuja. Hivyo hivyo tunashirikiana na wasanii wa hapa nyumbani Baraka akiwemo Goring, DJ Razim Kali, tukiona Queen Fati, J Stan pamoja na wasanii pia kutoka Goma, Kampala watakuja hapa pia waje kushirikiana na wasanii wa hapa nyumbani. Kwa hiyo programu ni nzuri, tutafanyia pale kwenye ukumbi wa James Mlengwa kwenye barabara namba 5, sehemu ambapo magari ya kutoka Misisi inalala, kutoka Bukavu inalala, vitu kama hivyo. Kwa hiyo maandalizi ni mazuri, ndugu mtangazaji.
Ya, labda ningeuliza swali kiongozi Bernard, ni kwamba upande wako nafikiri ni mara yako ya kwanza wewe kusimamia vitu kama na hivi. Je, ugumu gani ambao umekutana nao ili mradi ufikie kwa malengo yako?
Kiukweli kabisa ugumu upo. Hakuna kitu ambacho kinakosa ugumu katika maisha. Kwa hiyo ukiangalia kila kitu unaenda nacho kuwa ni kepesi zaidi, hauwezi ukafika mbali zaidi, lazima upate magumu. Magumu yapo, tukiangalia magumu ambayo yapo ni uhaba wa vitu fulani. Tukiangalia katika mji wetu wa Baraka, of course magari ni machache sana. Unakuta magari ambayo tunakwenda kuyachukua ni gari za watu. Unakuta ukienda kuchukua hivyo anakuambia oh, gari yangu imeshachukuliwa nini, vitu kama hivyo. Na ugumu mwingine ambao tuko nao ni kufuatana na hela. Unakuta kuna vitu ambavyo unaweza kupanga budget yako alafu inatokea kwenda kuuliza kile kitu anakuambia tofauti na budget uliyoipanga. Kwa hiyo yote ni magumu. Hivyo hivyo magumu inayo ilitokea upande wa wasanii. Kulikuwa wasanii ambao tulikuwa pia tunawalenga kwenye concert hii, nayo ilionekana kuwa kuna magumu ambayo iliendelea kutokea, walikataa, oh, mimi sitofika huko, mimi sina tena kwenye hatua hiyo, na wengine wakatuomba hela ndefu zaidi ambayo sisi wenyewe hatujawahi kuigusa. Kwa hiyo magumu kama na hayo. Pia magumu mengine ni pale ambapo tunataka support kwa watu wengine, unakuta wanakosa kabisa kukushiriki kwa kile ambacho unachokipanga zaidi. Yeah. Magumu ni mengi lakini siwezi kuyataja yote hapa.
Ya, lakini inakuja kuonekana kwamba promotion ni ndogo sana tukija kuangalia
Promotion ukisema hivyo promotion sio ndogo. Labda nikukatize ndugu mtangazaji. Promotion sio ndogo. Promotion ni kubwa sana. Unaona?
Promotion ni ndogo haya.
Yeah.
Ni ndogo haya.
Promotion ni kubwa sana.
Kwa sababu wakati tumepita pita mtaani watu wanasema kwamba wanaona lakini hawajui kama kweli hao wasanii watafika namna gani.
Yeah.
Kwa hiyo mnawaweka
Ndo wewe unaona promotion ni ya kidogo.
Hiyo
Promotion habari ishafika mwingine.
yeah.
Weye unajikomplike. Promotion sio ndogo, promotion ni kubwa, batu bashafika ndo promotion. Sema ndo hivi, kuko batu wenye abaaminia bategemei kama bale wasanii wawili
Promotion tukiangalia maredio inapiga, yeah. Kama wale wasanii watakuja.
ya hapo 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 ndo kuna swali yenyewe hapo.
Gave na Shilani watakutanana. Me? Hiyo sio promotion. Promotion ni mtu asha sasa utasema promotion ni ndogo na asha yua. Kwa hiyo batu basubirie samedi ndio kutakuwa carnaval. Sawa, ndo mapokezi ya kuwapokea na wote kuonekana mbarabara. Yes, tunafika. Promotion iko sawa.
Asante sana. Labda Smalto Mzee Babaz, wanasema kwamba Didas TV imeweza kuchukua kuweza kusimamia mambo yote haya, na ukiangalia vizuri kama ilivyosema mkurugenzi Bernard kusema kwamba Didas TV ndio kwa mara ya kwanza inajikita na kujionyesha sasa kwa watu kwamba ipo na imeanza kazi zake. Kwa nini umeanza na bei ya juu sana? Watu wanalia 3,000 ni nyingi sana, imepita hata $1.
3000 francs sio franga mingi. 3000 francs sio franga mingi jua nini? D'ailleurs 3000 francs ni ya kidogo. Sema tulipenda tutie Ile 3000 francs kufatana na coût de vie ya Baraka, puisque mimi niko na experience ya maorganisation ya maconcert ya hapa Baraka, na la plupart il faut tuanze toa ile idéologie mu watu. Kuko ba mingi ukitia hata 5000 francs kuko matakia kumlango na 2000. Mimi nakwambia ndio vya Baraka, mimi najua. Tofauti na fasi ingine bakifixer prix 10,000 francs, hata ulete 9999 francs abata kupatia billet. Mais Baraka si tunatia 3000 francs, mais ko ba mingi be watakia kuma mlango na ma 1000 francs, surtout batoto tuko batatu tuko na 3000 make 1000 francs 1000 francs ndio vya Baraka vile.
Wataingia kwa 2000, 1000 francs.
Smalto Mzee Babaz, kuna gumzo ambazo zimesambaa sana mtaani na kusema kwamba mmekosea na mmefeli kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hiyo hiyo tariki 30, siku ya uhuru, kuna mechi kali ambayo ni fainali ambayo tutachezeka hapo ya TPT kutoka Kaboke pamoja na FC Flambeau Ra hapa mjini Baraka.
Kwanza nikwambie, kwanza nikwambie, kwanza nikwambie, sawa.
Yes, nataka unijibu ile swali kwa haraka haraka.
Sikiliza, unaona kitu kimoja watu tuko tunajicompliquer, sawa. Kwanza mnashindwa kuelewa vitu viwili. Événement itaanza ma 15 16, sawa, itaisha mpaka ma 23. Tukome mwenyeko na besoin ya kuangalia match, ataangalia match, wa kwenda ku événement ataenda. Match inaishaka 18 basha pana na magroupe vyote vinaisha. Una comprendre? Hatuna matala hapa se match itafika 19. Na à part ça, sawa, na à part ça vile vya match haviko tena, hakuna match.
Kwa ajili gani?
Una comprendre?
Labda unaweza kutuambia sababu gani?
Hakuna match. Ebo peke ebo hakuna match.
Ya sasa hivi hakuna match juu tukiangalia ya
Sikia, le 30 juin événement ni moya tu, position fasi ya kwenda kurelax, kufurahia uhuru wa nchi yetu RDC ni position iko fasi moya muvile ya Baraka, ni kwa James Mulengwa ku Didas TV Festival. Ya match hakuna, sawa. Viongozi balikatala match ikuwe na événement ya kambi ko Baraka, bakakatalia match, événement njo événement.
Labda turudie kwa hapa hapa kwa huu mzunguruko. Wewe unaweza ukalinganisha mechi na mziki, labda wewe unaweza kuwa na maoni gani hapo?
kikubwa labda tuseme kuwa kila watu wana watu wao. Unajua kuna sehemu ambao mimi naweza nikawapendelea zaidi sana Flambeau na wengine wanasema mimi napendelea sana Urafiki. Yaani ni vitu viwili ambavyo vipo tofauti. Kwa hiyo ni kila watu wana uchaguzi wao. Kuna mashabiki wa mziki, pia kuna mashabiki wa mpira. Tukiangalia Tanzania au sehemu zingine, mechi inaweza kuwa inacheza, lakini pia kuna sehemu ambayo kuna show inafanyika, lakini kuna kuta show wa show wanaenda, pia kuna wale ambao wanaenda kwenye mechi. Kwa hiyo hatuogopi chochote, mechi watakao kwenda kwenye mechi, lakini habari tunayo sasa hivi ni kuwa hiyo mechi kwanza haitokuwepo. Walikuja kuona kuwa kuna bonge la tamasha ambalo liko hapa Baraka ambalo linaleta wasanii kutoka Uvira, iwaje walinganishe na mechi. Kwa hiyo akasema no, ni lazima kwanza hiyo bonge la show iende mbele, kisha sisi tutakuja nyuma zingine.
Iko sa vile hata faliko na concert banakatalia ma activités zengine zote, ifo ya Fally kwanza ifanyike.
Kwa hiyo walikuja kuona kuwa Didas TV kwanza ifanye, kisha mpira watakuja kufanya baadaye.
Sasa
Na asante kwa hayo machache ambayo umetoka kutueleza hapo.
concert njo concert.
Labda Bernard ambaye ni msimamizi wa Didas TV, unaweza kutuambia mipango ambayo Didas TV imepanga kufanya hapa kwetu tarafani Fizi na ndani ya mji wa Baraka kwa upekee?
Yeah. Ya kwanza kabla sijaingia kwa hilo swali, nataka kwanza nizungumze plani ambayo itakuwepo kwa sababu ya mamedia zetu. Sisi tunapenda sana media za nyumbani, wanafanya vizuri, natumaini media nyingi zitakuwepo pale. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo viliendelea kutokea zaidi ambavyo vimepangiwa kwa sababu ya mamedia, mnahitajika kufika kwa wingi zaidi. Tofauti na hayo, tuzungumzie kwa sababu ya plan. Sisi tuna kikundi cha kusaidia watoto mayatima. Hiyo ni mojawapo ya Didas TV ambayo ipo na inasaidia watoto mayatima. Pia tunategemea kuleta studio kubwa hapa Baraka ambayo itakuwa inafanyika live kwa watu wote ambao wanaishi katika mji wa Baraka na tarafa la Fizi. Tunaangalia tuna uhaba wa matelevision, tukienda sehemu fulani Burundi wapi tunaona sehemu wanaweka TV nje, watu wanapata nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulikuja kuona Baraka hiyo haipo. Hiyo nayo ni moja plani ambayo tuko nayo, siku moja tuweke television nje, watu wanakuwa wanapata taarifa za habari ambazo tunakuwa tunazipitisha kwenye studio yetu. Kwanza hicho ni kitu ambacho tunakitegemea zaidi ambacho kitafanyika hapa. Hivyo hivyo tuko hapa kwa sababu ya kusaidia serikali pia. Nikisema kusaidia serikali ni namna gani? Kusaidia serikali ni kusaidia kuwafikishia habari iliyo sahihi.
Tukisema habari iliyo sahihi wapate kuwa na tegemeo kutoka kwa Didas TV, kwa sababu Didas TV ina mipango mikubwa, na ndio maana tulianza na serikali kabla sisi kuanza kujiweka wazi. Tulianza na serikali kwa sababu tuna mambo mengi sana ya kufanya. Tukiangalia soko yetu, kuna sehemu ambapo watu wanakataa hata kufyagia wenyewe kwa wenyewe, lakini Didas TV itachukua jukumu hiyo ya kuanza kufyagia katika sehemu mbalimbali, yaani kwenye soko zetu za tarafa la Fizi tutaweka watu watakuwa wanafanya kufagia kwenye masoko, wanafagia hata barabarani, unaona, kuokota yale makopo ambayo yanaanguka anguka, vitu kama hivyo. Hiyo ni program ya Didas TV ambayo iko nayo na ni mengi sana, siwezi kuyataja hapa.
Asante sana. Kwa upande wa mziki, labda kwa kwenda na malizia malizia, kwa upande wa mziki Didas TV imeanza kusapoti wasanii kutoka nje na wameacha wa nyumbani kwao hapa BRK, na kwamba umetoka kuniambia kwamba Didas TV inahusika kwa ajili ya kukuza vipawa vya, yani tuseme vipawa tofauti tofauti vya mziki na vitu fulani fulani. Kwa nini umeanza kumsupport Belami Muka, msinge mchukua Tagoring Dog, Bob Johnson?
Tukisema Belami Muka tunasema ni mtoto wa nyumbani. Belami Muka watu wote wanamfahamu, ni mtoto wa tarafa la Fizi. Kwa hiyo hatukuanza kubagua. Tukisema eti kubagua, labda tungemchukua msanii tofauti ambaye sio wa tarafa la Fizi, lakini tulianza na Belami kwa sababu ni mtoto wa Fizi. Ijapokuwa uishi wapi. Tukisema Didasi ipo Marekani, Didasi ipo Burundi, Didasi itakuwa sehemu zingine iko Baraka. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anafanya kazi kwenye Didas TV, hata upo sehemu fulani, wewe ni mtoto wa nyumbani. Kwa hiyo tulianza na Belami kwa sababu ni mtoto wa Fizi, nijapokuwa anaishi nje ya tarafa la Fizi, lakini ni mtoto wa Fizi. Lakini labda ningeenda upande wako kusema kwamba kwa nini amkuchukua pia wasanii wengine wa Baraka, labda hapo ningekuelewa.
Ndio.
Wasanii wa Baraka tunayo program. Unajua kumchukua msanii ni lazima akubali akubali nini? Matakwa ya kampuni.
Nikataa makontra.
Mikataba akubali. Kama Didasi nani, kama Belami alikubali mikataba. Kwa hiyo msanii yeyote yule ambaye atakuwa hapa atakubali mikataba, tutafanya naye kazi. Yule bila ubaguzi, yeyote ambaye ataweza, bana mimi mikataba nitaiweza. Kwa hiyo karibu na tutafanya naye kazi.
Na asante sana Smalto Mzee Babaz aka Bwana Mipango. Labda una neno lako la mwisho ambalo utakwenda kutuambia kuhusiana na maandalizi ambayo tuko nayo.
Mie ni kuambia tu watu, mie ni kusema tu watu muyale. Le 30 juin fasi yote kutakuwa burudani ya kusavourer indépendance, ni fasi moja. Ni kwa James Mulengwa, barabara hapa kuletea. Ukifika ukipita mu barabara hapa pale kwa wanachora sura ya James. Ndio pale bora itakuwa tu. Batu muyale, fo muyale.
Na
Billet, si billet ziko na uziwa.
Ya zipo hapa, natumaini zipo
Sasa hivi
tunazipata wapi? Aza
mitaani.
kunabakia, ona.
zinapatikana wapi?
Zipo mitaani popote pale ukitaka.
Kunabakia tu 500 billets.
Yeah.
Zingine zote zishauziwa. Kwa hiyo mwenye zote ona kuna kiasi siku ngapi? Si siku kama ile.
Ndio.
Zikiuziwa ona kiasa ule kumulango tunakwambia hatuzishi tena mabillets, place zisha ya. Ziko limité. Haiko vile vya masho vile vya zamani zamani vya nani.
Tunataka tubadili. Didas TV imekuja kwa kubadili mfumo wa kufanya kazi katika mji wa Baraka na tarafa la Fizi.
Tunabadilisha mfumo wa kufanya kazi. Sio vile vya zamani zamani.
Asante sana Bernard mkurugenzi, labda tupatie neno lako la mwisho na namna gani umejipanga kuachia kombora la tariki 30
Yeah. Yeah. Kiukweli acha niwashukuru kwanza ninyi ambao mlikuja media zote za nyumbani, TKTV, Panorama TV, TMT TV, WW Company TV, Ubembe TV pamoja na Didas TV, MBC TV.
na TKTV.
Tunawashukuru sana kwa sababu tumeona support yenu ni support kubwa, lakini pia naweza nikawaambia wakati kuna shughuli kama hizi ambazo zinaandaliwa katika mji wa Baraka, mnakuwa mnaangalia namna gani ya kusupport pia hata kwenye video zenu. Tukiangalia Tanzania, kwenye media nyingi kuna pipe ambazo waga zinapita ni za sehemu mbalimbali. Pia tunaweza tukahitaji kwa hatua nyingine ambayo itakuja, mnakamata hata pipe ambayo ipo. Didas TV ilikuwa na pipe ya video, kwa hiyo mnakamata hata ile video, haiwezi kuwa copyright. Kwa hiyo unaweza ukaiweka hata kwenye video yako mwanzo hadi mwanzo na mwisho unaiweka. Watu ambao watafuata ile video yako sio watu ambao watafuata video ya Ubembe TV, sio watu ambao watafuata video ya Kimbenge TV, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila watu wana watu wao. Kwa hiyo hiyo ni shauri moja nitaka nitoe kwa TV zetu, ni kali kwa kusupport. Pia nitoe tu kuambia watu kuwa tarehe 30 watu mje wengi. Sehemu ni kubwa, ni pale kwa James Mlengwa. Kuna mambo mazuri, kuna VIP ni 10,000, unajikalia sehemu nzuri kabisa na itakuwa unajirelax. Pia tuna sehemu 3,000, utakaa kwenye kiti na yule ambaye atakuja nyuma basi atasimama. Kwa hiyo tuna sehemu kubwa. Pia niwaambie watoto wa tarafa la Fizi kuwa tuchangamkie kununua tiketi.
Tukisema kununua tiketi itakuwa ni vizuri, kwa sababu sehemu zingine tiketi zinauzwa, lakini hauwezi ukaenda tena kuziuzia kwenye mlango. Kwa hiyo tunaweza tukapenda tiketi ziwe zinauzwa mitaani, pale kwenye mlango inakuwa ni kuingia. Kwa hiyo watoto wa Fizi wabadilike, tumewaletea mfumo mpya zaidi wa kazi hapa tarafani Fizi. Na naweza nikasema nashukuru sana, sina mengi sana ndugu zangu, nafurahi sana kuona tutasherehekea pamoja tarehe 30.
Bwana Bernard, tunakushukuru kwa